Vijana kama nyinyi ambao hamna adabu na heshima mnastahili kuwa hivi. Kuanzia leo utakuwa kibaraka wa Masalo, na wewe nitakutuma vyovyote vile ambavyo mimi nahitaji. Kuanzia leo utakuwa hapa.
Hatoka huko kwa manyanya huko. Hamtikisa kweli kweli. Pemba mie mwamba. Hakanipa shamba langu. Haiza kanizulumu kijinga jinga mie, niwazulumiwa, niwafahamika pande zote. Haizi kunizulumu kijinga jinga kabisa mimi. Hamuogopa muogopa nyie. Mimi sio kuogopa kitu. Ni muogopa Mungu peke yake. Hani Mungu peke yake ndio muogopa mie, sio yeye. Yeye nani?
Wa binti, nimekuona ukiwa umejificha hapa, na nilichokifanya hapa nafikiri umekiona. Sasa ukiendelea na huo mdomo mdomo wako, na wewe nitakufanya kama nilivyomfanya Mpemba. Nafikiri umenielewa.
Hayupo.
Ni kama kawaida yake. Huyu mtu alimkosea mzee Masalo.
Lakini mimi sijui na nuksi gani jamani. Kila anapotaka kuonyesha ushahidi kwa vitendo mtu haukute. Mwili haupo. Sasa ndio maana mimi naonekanaga mbea. Kumbe kuna wakati mwingine waga naongeaga ukweli kabisa. Haya, hiki kinini jamani?
Sina shaka juu ya hilo, kwa sababu kabla ya haya alishafika nyumbani na kunieleza namna anavyotaka kwenda kugombana na mzee Masalo. Tayari ameshaacha ushahidi kwamba ameua na anazika mwenyewe. Cha msingi ni kuachana nalo tu. Ingia ndani, fanye mambo yako, na mimi nikafanye shughuli zangu.
Sawa, mimi nimekuelewa mwenyekiti. Sasa na hizi nguo zitakaa hapa mpaka saa ngapi? Chukua tu uende nazo.
Achana nazo, atazichukua mwenyewe kwa muda wake.
Ninaogopa jamani.
Ukatili tena bila huruma, unafanya unyama, binadamu na watesa, unafanya mambo machafu, kila kona wamechoka na wewe, umekithiri kufuru. Mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini, tena wewe ndio uliofanya watu watembee tumbo wazi. Eti mgeni akija aje kwako kutoa taarifa, akitaka kuondoka aje kwako akuage. Kwa nini unaamua unachotaka, watu wote wakusujudie? Mzee Masalo unajifanya Mungu, kijijini wakuabudie. Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Masalo, punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru.
Huu sio wakati wa kuchekana wala kulaumiana. Eh? Kumbukeni sisi wote ni waathirika wa hili jambo na tumekuja hapa wote lengo letu likiwa moja. Kwani mmeshakutana naye tayari?
Hapana.
Unafanya ukatili tena bila huruma, unafanya unyama, binadamu na watesa, unafanya mambo.
Mbona mpo hapa nyumbani kwangu?
Samahani sana mzee Masalo. Mimi pamoja na wananchi wengine unaotuona hapa tumekuja kwako bila ya taarifa, lakini tunaomba utuie sana, utuie radhi sana. Tumekuja kwa lengo la kukuomba msamaha, walau utupunguzie adhabu japo kidogo, hususan swala hili la kutembea tukiwa tunatambaa. Kiukweli linatutesa sana, ukizingatia wengi wetu tuliopo hapa ndio wazazi watafutaji wa riziki kwenye familia zetu. Linafanya tuishi maisha magumu. Mzee Masalo, tunaomba utusamehe sana juu ya makosa hayo tuliyofanya, endapo labda ndio yamepelekea sisi kupata hii adhabu. Tunakuomba sana mzee wetu.
Mimi nimekuelewa. Kilichofanya nyinyi mpaka muwe hivi ni utovu wa nidhamu.
Hiki kijiji cha Masalo inatakiwa watu waende vile ambavyo Masalo anataka. Kwa kuwa upo hapa na vijana wako na wote wanakutazama wewe, mimi nitawasamehe ila kwa adhabu.
Sisi tupo tayari kupokea hiyo adhabu.
Mwenyekiti, wewe na vijana wako wote mliopo hapa mtapakwa unga na mtapigwa kiboko kimoja kimoja. Mwenyekiti, wewe ndio kiongozi, utaanza. Utapakwa unga na nyinyi wengine nyote mtafata. Haya, njoo hapa.
Unafanya ukatili tena bila huruma, unafanya unyama, binadamu na watesa, unafanya mambo machafu, kila kona wamechoka na wewe, umekithiri kufuru. Mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini, tena wewe ndio uliofanya watu watembee tumbo wazi. Eti mgeni akija aje kwako kutoa taarifa, akitaka kuondoka aje kwako akuage. Kwa nini unaamua unachotaka, watu wote wakusujudie? Mzee Masalo unajifanya Mungu, kijijini wakuabudie. Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Masalo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru,